Mimi binafsi ukiniuliza kwenye ufugaji changamoto kubwa ipo eneo gani? Changamoto kubwa ipo kwenye magonjwa, namna ya kuyatibia magonjwa. Lakini ninapozidi kukutana na watu wengi, ninapozidi kuwasiliana na watu wengi na kuja kugundua tatizo moja ambalo limejificha zaidi ambalo wafugaji wengi hawajui kama wana hii shida, lakini ni shida ambayo inawafelisha wafugaji wengi sana. Na hii shida ni kwamba wafugaji wengi wanashindwa kutambua dalili za mwanzo kabisa za magonjwa. Yaani kumtambua kwamba kuku wangu anaumwa imekuwa ni ngumu sana. Wengi kinachokuja kuwashtua kwamba kuku hawapo sawa ni vifo. Wakianza kufa anaanza kuona kwamba kumbe hawa kuku wanaumwa. Umeona, kama kuku wanaumwa alafu hawafi, maana kwamba mfugaji anashindwa kutambua. Sasa madhara yake ni kwamba kuku anazidi kuondoka kwenye hii hatua na anazidi kuikaribia hatua ya kifo. Kwa hiyo baadaye vikishaingia vifo ndio unataka uanze kuwatibia, inakuwa ni ngumu sana kuweza kudhibiti vifo, kuweza kupunguza vifo. Unaweza ukapoteza kuku wengi sana kwa sababu umechelewa kuwatibia. Sasa hii video ninakwenda kukuelekeza namna ambavyo utaweza kutambua mapema kabisa kwamba kuku wangu huyu hayupo sawa, huyu kuku anaumwa. Kwa hiyo ni video moja nzuri sana ya kuisikiliza kwa sababu itakusaidia sana wewe mfugaji ambaye unaitazama hii video. Eneo la kwanza kabisa ambalo unaweza ukalitazama ili uweze kujua kwamba kuku wako anaumwa ni muonekano wa macho. Mwangalie kuku wako kwenye macho. Ukiona macho labda yamevimba kuzunguka jicho, ili eneo ambalo linakuwa linazunguka jicho limevimba, au jicho limeingia sana ndani, au jicho lina ukungu ukungu, au muda mwingine unaweza ukaona kwenye macho mle mnakuwa kama vile mna povu povu hivi, yani kunakuwa kama kuna dalili ya povu povu hivi, basi ujue kuku wako hayupo sawa. Na hizi dalili mara nyingi zinakuwaga ni ukosefu wa vitamini au inakuwaga ni mafua. Kwa mfano ukiona jicho, ukiangalia macho yote mawili yana dalili ya kutoa mapovu hivi, kama vile anataka yaanze kutoa mapovu, ujue hao kuku wanaenda kuumwa mafua sugu, baadaye watavimba hayo macho. Kwa hiyo unatazama macho. Eneo la pili ambalo litakuonyesha dalili ya wazi kabisa ni namna ambavyo wanakula chakula na namna ambavyo wanakunywa maji. Ukiona kuku wako hawali sana, basi ujue hapo pana shida, ni kwamba wana dalili za ugonjwa au wanaumwa, lakini ile homa bado hujaigundua vizuri. Au ukiona kuku wako wanakula sana kuliko kawaida, ujue hilo ni tatizo. Kwa mfano magonjwa kama vile ya minyoo huwaga yanasababisha kuku wanakuwa wanakula sana. Lakini pia ukiona kuku wako wanakunywa sana maji, yani wanakunywa sana maji, ukiweka tu maji kidogo wamemaliza, ukiweka tu maji kidogo inakuwaga ni shida. Na shida hiyo inaweza ikawa labda umezidisha chumvi kwenye chakula. Ikizidi chumvi kwenye chakula inakuwa inahitaji maji mengi sana, inakuwa inanyonya maji mengi sana. Na muda mwingine unakuta hawanywi sana maji, umeweka maji hawanywi kabisa. Waga inatokeaga unakutaga labda kuku walikuwa wanakunywa maji lita 30, lakini unakuta wanakunywa maji lita 10. Kwa hiyo ujue kabisa kwamba kuku wako wana shida, wanaumwa. Na kitu kingine utaweza kumtazama kuku wako kwa mwendo pamoja na mkao wake jinsi anavyokaa. Unajua sisi tumekalili kwamba kuku labda lazima aumwe ugonjwa, yani ugonjwa kwa mfano tuliokalili kideri, gomboro na magonjwa mengine. Lakini pia hata kuku akiumia mguuni, yule tayari ni kuku mgonjwa, umeona, akawa anachechemea, utaona vile ambavyo anachechemea. Lakini pia kuna magonjwa mengine yanamwathiri kuku, anakuwa anashindwa kutembea vizuri, au unakuta amekaa tu sehemu anasinzia, umeona, amekaa kwa muda mrefu sana hilo eneo, ukimsogelea anasinzia, na kama ukimstua hivi anakuwa kama vile anastuka ghafla, afu anajifanya kama mzima. Ujue kabisa hao kuku wako wapo na shida. Na sehemu nyingine bandani ukiingia unakuta wamerundikana kwenye kona, kuku wengi wamekaa kwenye kona wanasinzia pale, basi ujue kabisa kuku wako hawapo sawa. Eneo jingine utawatazama muonekano wa manyoya pamoja na mabawa. Mfano mzuri, ukiona kuku wako manyoya yamesimama, hayajalala kama yanavyolalaga kawaida, ujue kabisa kuku wako hapo ana shida. Na mara nyingi sana utakutaga ni shida inatokea kwenye utumbo. Sasa labda wapo wana minyoo na vitu vingine kama hivyo hapo. Kwa hiyo ukiona kuku wako manyoya yao kama vile hayajakaa sawa, dalili Hiyo inakupelekea kujua kwamba kuku wako wapo na ugonjwa. Na muda mwingine anaweza yasikae sawa, ikawa ni stress, au ukiona mabawa yameshuka, yani mabawa yale yameshuka chini kuliko kawaida, ujue basi ni shida hiyo. Na vitu vingine ni vidogo jamani. Kwa mfano unamshika kuku wako kama hivi, unamwangalia chini ya manyoya, unaweza ukamwona ana viroboto au ukurutu unamtembea, basi hiyo inaweza ikawa ni shida. Na dawa za kutibu viroboto zipo, kwa mfano Expert, ngoja nikuonyeshe. Hii bwana, hii ni bonge moja ya dawa, yani kwenye upande wa viroboto, ukurutu, yani hata ukimwagia tu, unajua mimi nawapenda sana watazamaji wa KingoFarm. Hii dawa ukimwagia tu hivi kwenye banda, hata kama kuku wako wapogo na shida ya viroboto, wanapona mara moja, yani wanapona chap chap. Huwaga naitumia sana hapa shambani. Hata kuku mgeni ukimleta ile banda ambalo umewahi mwagia hii hapa, na yeye anakuwa hana maambukizi ya viroboto. Sasa nyinyi ndugu zangu, mimi hapa elimu huwa natoa bure kabisa, yani ni bando lako tu, na huwaga natoa elimu kwa kiwango cha juu sana. Ukijiunga pia na kundi letu au ukanunua hivi vitabu ambavyo unaviona hapa, utapata bonge moja la elimu. Na kama hujawahi fikiria kama unaweza ukatengenezaga pesa kwenye ufugaji, basi jiunge na kundi letu, ada yake ni shilingi 8,000 kwa muda wa miezi miwili. Au nunua hivi vitabu, vitakubadilisha sana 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 ufugaji, tofauti na vile ambavyo ulikuwa unafikiria. Kama unazo changamoto, sisi naweza nikasema ni mabingwa wa kutatua changamoto za kwenye ufugaji. Ukilipia ukiwa kwenye kundi letu, ukiwa na swali lolote lile utatuuliza na sisi tutakujibu vizuri kabisa. Lakini pia hivi vitabu vina mambo mengi, ni miongozo kwanza ya kufuga kuku tofauti tofauti kama hivi unavyoona. Lakini pia vina kanuni za kuweza kupunguza gharama za ufugaji, kanuni za kutumia tiba, kanuni za kuchanganya chakula, na yani vina mambo mengi sana. Tutafute tu WhatsApp kwa namba ambayo unaiona hapo. Kitabu kimoja ni shilingi 10,000 na ni soft copy, tunakutumia soft copy kwa njia ya WhatsApp. Eneo jingine ambalo naweza nikasema kwa 80% ya magonjwa huwaga tunatambua kupitia hili eneo ni kwenye kinyesi ambacho wanajisaidia kuku. Sasa hapa huwaga tunaangaliaga kama wanaharisha, lakini pia kama wanaharisha, je, wanaharisha kinyesi chao kipo kina rangi gani? Kwa hiyo hivi vitu ndio ambavyo tunakuwaga tunaangaliaga sana ili kuweza kutambua kwamba kuku wako wanaumwa kinyesi gani. Kwa mfano, ukiona kuku wako anahara damu, unaingia bandani kama hivi, ukaangalia vinyesi, ukakuta kinyesi unachokiona kina rangi ya damu, unajua kabisa kuku wako anaumwa coccidiosis. Kwa hiyo moja kwa moja unakwenda kuwatibia bila ya kusubiria vifo. Na eneo jingine, waangalie kuku wako namna ambavyo wanapumua, wasikilize kwa umakini sana. Yawezekana wanapiga chafya au wanakoroma au wanapumua kwa shida. Nimeshawahi kutana na mfugaji ambaye alikuwa anaona kuku wake wanakoroma, akawa anajua labda wamemeza vitu au chakula kile hakiyeyuki vizuri. Hiyo ni dalili ya mafua. Yaani mafua mara nyingi sana utayasikia hata kama hayajamwathiri sana kuku, pale pale anza kumtibia, itakusaidia sana. Jambo jingine, wapime uzito kuku wako. Unaweza ukawa na vimzani vidogo kama hivi hapa. Unaona hichi kimzani? Hiki kimzani kwanza kinauzwa gharama nafuu kabisa, na hata hivyo kinatumia betri. Hizi betri ndogo hizi. Hizi betri zinauzwa kama sio 200, 300, chenyewe kinauzwa kama sio 12,000, kati ya 12,000 11,000. Kwa hiyo ni gharama nafuu sana. Sasa utakuwa unapima uzito na unaandika. Kwa hiyo ukishaona kuku wako hawaongezeki sana uzito au wanarudi nyuma uzito, basi ujue kabisa kuku wako hapo wana shida na unapaswa kuchukua hatua. Shida inaweza ikawa ni lishe au ugonjwa unaopunguza uzito. Hizo ni dalili za kwamba kuku wako hawapo sawa. Asanteni na kwaherini mlionisikiliza tokea mwanzo wa hii video mpaka hapa. Kama una shida na KingoFarm, namba yetu ya simu hiyo hapo, ukitupigia tutakupa. Kama unahitaji huduma ya kujiunga na kundi, lakini pia kama unahitaji vitabu au vyote kwa pamoja, namba yetu ni hiyo hiyo, inapatikana WhatsApp, lakini pia tunapatikana kwa kupiga simu. Ukipiga tu kawaida utatupata sisi KingoFarm.